Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana na habari zetu, habari unayotizama hivi sasa inatoka nchini Burundi, ambapo tunaelezwa kwamba serikali ya Burundi imeshindwa kwenda nchini Tanzania na kuchukua mwili wa aliyekuwa balozi mdogo wa Burundi nchini Tanzania katika ofisi ndogo ya Burundi jijini Arusha. Hata hivyo, taarifa za ndani zinaeleza kwamba Burundi imeshindwa kwenda kuchukua mwili wa balozi huyo na kuirejesha nchini Burundi kwa maziko, kwa madai kwamba balozi huyo amefariki kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na ataambukiza Warundi ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, kumbuka tu unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujawahi kufanya hivyo, ukalike, ukatoa maoni yako na ukashare habari zetu. Mtazamaji wa ATV Africa, balozi huyu alifariki Mei 13 mwaka 2020 jijini Arusha kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Hata hivyo, baada ya serikali ya Tanzania kuendelea kuishinikiza serikali ya Burundi kuja jijini Arusha na kuchukua mwili wa balozi huyo na kuirejesha nchini Burundi kwa maziko, hali ya kidiplomasia imeanza kujitokeza baada ya Burundi kuieleza Tanzania kwamba wanaweza wakazika mwili huo pasipo wao kuwepo na hawastahili kuchukua mwili huo kuirejesha nchini Burundi kwa sababu mwili huo umekufa kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na wanahofia ugonjwa huo kusambaa nchini Burundi. Wakizungumza na ATV Africa leo, familia ya balozi huyo nchini Burundi wameeleza masikitiko yao baada ya serikali ya Burundi kushindwa kuwapa ruksa ya kwenda jijini Arusha kwenda kufata mwili wa mpenda wao na kuirejesha nchini Burundi kwa maziko. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba serikali ya Burundi ina ofisi tatu nchini Tanzania. Ina ofisi ya Dar es Salaam, ofisi ndogo ya Arusha pamoja na ofisi ndogo mkoani Kigoma. ATV Africa iliwasiliana na ofisi ya Dar es Salaam kutaka kujua undani wa swala hili, lakini mtu aliyepokea simu katika ofisi ndogo ya Dar es Salaam alieleza kwamba yeye sio muhusika na haelewi chochote kuhusiana na habari za balozi huyo kufariki jijini Arusha. Hata hivyo, alisema tumtafute muhusika mkuu na msemaji wa balozi ambaye hata hivyo alishindwa kutupa mawasiliano yake ili tuweze kumpigia simu na kupata taarifa zake. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba mwili wa balozi huyo bado umehifadhiwa katika mochwari za hospitali ya Mount Meru jijini Arusha, ukisubiri mamlaka husika ama taarifa husika kutoka nchini Burundi kwa ajili ya kuja kuchukua. Taarifa za ndani kutoka Wizara ya Afya inaeleza kwamba serikali ya Tanzania imefikia maamuzi ya kuzika mwili wa balozi huyo nchini Tanzania na utazikwa na manispaa ya jiji la Arusha. Mtazamaji, hata hivyo, tunaelezwa kwamba hatua ya serikali kuamua kuzika mwili wa balozi kwa nchi nyingine kwa kuwa tu nchi hiyo imeshindwa kuchukua mwili huo ni mgogoro wa kidiplomasia na yawezekana ikaleta mgogoro wa kidiplomasia na mawasiliano mabaya baina ya Tanzania na Burundi. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, utakumbuka kwamba nchini Burundi mpaka hivi sasa mawaziri 7 wameripotiwa kuugua ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Aliyewahi kuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza na familia yake pia wamewekwa karantini, huku mke wake akiugua akiendelea na matibabu ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19 nchini Kenya.